Haipo kwa ajili ya kushindana na klabu nyingine. Sisi ukitaka kushindana sisi shindana kwenye mataji. Na hiyo nataka niwaambie wana Simba wote, kila mwana Simba ajue klabu yetu sasa hivi malengo yetu ni kushinda kila kikombe. Tabu inayotupata sasa hivi ni kushinda kikombe cha Afrika. Ndio maana msimu huu tumedhamiria tuvuke hatua za makundi. Hii nataka iingie kwenye ubongo wa kila mwana Simba na Mtanzania. Target sio kufika hatua za makundi, target ni kuvuka hatua za makundi. Baada hapo anything can happen. Ndio maana usajili wetu unakwenda kimataifa, unakwenda bila papara. Hivi kocha gani anakataa kile kikosi? Hapo la mwisho niwaambie, hakuna mahali Simba imesema inaachana huyu kocha. Naona mnaandika andika sana. Acheni kutuchonganisha na kocha wetu. Naomba acheni kutuchonganisha na kocha wetu. Hajawahi kusema na haipo hiyo kauli. Acheni mambo ya kijinga jinga bana. Tutanieni vyombo vyote vya habari, naomba tutanieni katika eneo lolote, lakini msichonganishe na wachezaji au kocha wetu. Hakuna mahali tumesema tunaachana na kocha wetu. Hii mambo ya upuzi upuzi hapana nataka sisi kusikia. Tutavuka mambo ya majungu majungu hayo. Andikeni vitu hata basi mnatuongopea, si niongopeni mimi nimefumaniwa. Kwa nini mkasingizia habari ya kocha? Hii jambo sitaki kusikia, kama mnatuchonganisha kila wakati. Kocha nani akamwambia anafukuzwa kocha? Ujinga ujinga sitaki kusikia. Nitagombana na mwandishi yote atakayeandika ujinga wa kiwango hiki. Mnatugombanisha na wachezaji, mara kocha, swala kocha nani kawaambia anafukuzwa? Mnaandika andika tu mambo ya ujinga ujinga bwana. Hapana, hii sitaki, sitaki mmenikera, sitaki.
Uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba umesema kuwa hauna mpango wa kuachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kama ambavyo imekuwa ikielezwa. Zimekuwa taarifa mbalimbali kweli hapa siku za hivi karibuni kuhusiana na tetesi za kocha huyo, na hivi karibuni pia taarifa zinaeleza kuwa Sven ndani ya Simba alikuwa amepewa mechi tatu tu ambazo mbili zilikuwa ni za ligi, moja ya kombe la shirikisho. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na kauli hiyo ya uongozi imetokana na nini, lakini nini ambacho kimesababisha pia. Moja kwa moja popote pale ulipo, karibu sana niweze kukuunganisha na taarifa hizo uweze pia kuzifahamu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinachukua nafasi ni kwamba mechi za ligi ambazo zilikuwa mbele yake ni Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania, huku ile ya shirikisho ikiwa ni fainali dhidi ya Namungo ambayo umeshakwisha kuchezwa na alibuka kuwa bingwa kunako uwanja Nelson Mandela. Simba ilishinda kwa mabao 2-1. Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, amesema kuwa swala la kocha kuachwa ndani ya Simba halipo kwa kuwa hakuna aliyesema jambo hilo la kuachana kwa kocha. Namnukuu, hili jambo sitaki kabisa kulisikia, hakuna ambaye ametangaza kuhusu kuachana na kocha. Kocha gani ambaye anaweza kuachana na kikosi cha Simba? Hatutaki majungu majungu, swala la kocha hili hakuna kiongozi aliyesema. Haya maneno kutoka kwenye kinywa cha ofisa habari wa klabu hiyo mara baada pia kuweza kuulizwa ama kuhojiwa kuhusiana na hili ambalo limekuwa likizungumzwa. Je, kuna jambo? Kwa sababu tulisikia pia kama kipindi cha Aussems Patrick mafanikio aliyapata mpaka kuifikisha timu robo finali ya michuano ya klabu bingwa, lakini pia kwa kiasi kikubwa akaweza kuifikisha timu ama akaweza kutoa ligi kuu msimu huo, lakini bado akaondoka. Kocha Sven mwenyewe Vandenbroeck amesema kuwa uhakika wa kuendelea kuifundisha timu hiyo ya msimu ujao itakapokuwa ikishiriki ligi ya mabingwa Afrika, na ametoa ushauri pia kwa kocha ajaye kudumisha umoja ndani ya timu hiyo. Sven ametoa kauli hiyo mara baada ya ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Namungo kwenye mchezo wa fainali uliochezwa Sumbawanga. Je, Simba wanamwacha ama wamwache ama wasimwache kocha Sven Vandenbroeck mara baada ya kuulizwa kuhusiana na tetesi pia za yeye kuweza kuondoka?
You don't look like a person who is happy.
I'm happy inside, but I never show it outside. It's very difficult for me to express my feelings, but believe me, I'm happy.
You happy?
Yes.
We are happy too. By the way, congratulations for this winning. But now you are going to the CAF Champions League. Simba Sports fans, they will want to hear, though it's too early, but they will want to hear what's your plan to that Champions?
One, I don't know if it's with me or without me, but I think there's one big challenge. You cannot talk about Champions League. We first have tours to play. I think the first big challenge is to unify everyone in the club and to unify it for one and the same challenge. That's to make this team better. If you can do that, you will succeed. If we don't succeed as a club to unify everyone, it's going to be difficult.
What are you meaning by saying it's maybe you or not you? What the meaning of that?
There's no meaning. Yeah? Everyone read newspapers, everyone reads or listen to rumors, even to me. So we will see what happens. I go on holiday in 2 days with a big smile, whatever happens.
Congratulations, by the way.
Thank you. Asante sana.
Simba haipo kwa ajili ya kushindana na klabu nyingine. Sisi ukitaka kushindana sisi shindana kwenye mataji. Na hiyo nataka niwaambie wana Simba wote, kila mwana Simba ajue klabu yetu sasa hivi malengo yetu ni kushinda kila kikombe. Tabu inayotupata sasa hivi ni kushinda kikombe cha Afrika. Ndio maana msimu huu tumedhamiria tuvuke hatua za makundi. Hii nataka iingie kwenye ubongo wa kila mwana Simba na Mtanzania. Target sio kufika hatua za makundi, target ni kuvuka hatua za makundi. Baada hapo anything can happen. Ndio maana usajili wetu unakwenda kimataifa, unakwenda bila papara. Hivi kocha gani anakataa kile kikosi? Hapo la mwisho niwaambie, hakuna mahali Simba imesema inaachana huyu kocha. Naona mnaandika andika sana. Acheni kutuchonganisha na kocha wetu. Naomba acheni kutuchonganisha na kocha wetu. Hajawahi kusema na haipo hiyo kauli. Acheni mambo ya kijinga jinga bwana. Tutanieni vyombo vyote vya habari, naomba tutanieni katika eneo lolote, lakini msichonganishe na wachezaji au kocha wetu. Hakuna mahali tumesema tunaachana na kocha wetu. Hii mambo ya upuzi upuzi hapana nataka sisi kusikia. Tutavuka mambo ya majungu majungu hayo. Andikeni vitu hata basi mnatuongopea, si niongopeni mimi nimefumaniwa. Kwa nini mkasingizia habari ya kocha? Hii jambo sitaki kusikia, mnatuchonganisha kila wakati. Kocha nani akamwambia anafukuzwa kocha? Ujinga ujinga sitaki kusikia. Nitagombana na mwandishi yote atakayeandika ujinga wa kiwango hiki. Mnatugombanisha na wachezaji, mara kocha, swala kocha nani kawaambia anafukuzwa? Mnaandika andika tu mambo ya ujinga ujinga bwana. Hapana, hii sitaki, sitaki mmenikera, sitaki.